Zipi ni njia sahihi za kupunguza uzito? Watu wengi sana wanatafuta njia za kuweza kupunguza uzito kwa miili yao, au kwa maneno mengine watu wengi wanene hutumia njia mbalimbali ili wawe wembamba, si ndio? Sasa kutokana na hilo, watu wengi wanajitokeza na kujipatia fedha kwa kudai kuwasaidia watu hao katika kupungua uzito wa miili yao. Kwetu hapa Tanzania njia zinazotumika ni dawa za asili. Hapa namaanisha dawa zilizotengenezwa hapa kwa kienyeji au mitishamba, na dawa zilizoletwa na makampuni mbalimbali ya nje ya nchi zikiwemo asili na kemikali. Kila mmoja anaitumia dawa hizo amekuwa na maoni tofauti. Wapo walioridhika na matokeo na wapo ambao waliona dawa hizo hazikuwafaa. Katika kutumia dawa hizo, yapo mambo ambayo yanapaswa kutazamwa, si tu kupungua au kutokupungua uzito, bali na matokeo mengine ambayo yanasababishwa na matumizi ya dawa hizo, yani side effects. Najua hakuna aliyechukua hatua ya kufanya utafiti, lakini kitu cha chochote kile unachotumia huwa na matokeo mengine mengi ambayo hayakuwa yamekusudiwa. Dunia yetu ya sasa inakuwa na idadi kubwa ya watu walio na unene wa kupindukia kuliko wakati mwingine wowote katika historia yake. Unene wa kupindukia sasa hivi ni tatizo la dunia nzima. Unene wa kupindukia hutokana na kula zaidi, hasa chakula kisichokuwa kiafya, fast foods na junk foods, na kutofanya mazoezi ya kutosha. Dunia yetu ya sasa ina wingi wa chakula cha bei ya chini, chakula chenye kalori nyingi, fast foods na junk foods, chakula kilichotengenezwa kikiwa na chumvi, sukari na mafuta mengi, maisha yanayozidi kumfanya mtu asishughulishe mwili wake, kuishi mjini na njia rahisi za usafiri. Kwa hiyo tatizo hili si kitu cha ajabu. Nchi zote zinafanya tafiti ili kuondoa tatizo la unene wa kupindukia kwa watu wazima na watoto. Pamoja na tahadhari zilizotolewa, tatizo linazidi kukua kwa kasi kwenye nchi zote zilizoendelea na zinazoendelea. Njia sahihi za kupunguza uzito ni zipi? Karibu sana. Sasa hizi ni njia sahihi za kupunguza uzito. Pamoja na kwamba kuna mambo mengi yanayotajwa na kutumika kama njia za kupunguza uzito, kiutaalamu yote yanalenga kupunguza mafuta, yani fat mwilini. Hivyo basi njia sahihi za kupunguza uzito huo ni mbili. Ya kwanza ni kuwa na mpango maalum kuhusu chakula na namna unavyokula, na ya pili ni kufanya mazoezi ili kupunguza mafuta yaliyojazana chini ya ngozi, yani adipose tissues, na kwenye maeneo mengine ya mwili. Katika kufanya hayo yote, inabidi kuwa na malengo katika kupunguza uzito. Kuna kiwango cha chini cha uzito ambacho kila mtu inafaa awe nacho kulingana na umri, jinsia na urefu alionao. Kupunguza uzito chini ya kiwango hicho kunaweza kuleta matatizo mengine ya afya baadaye. Inafaa kabisa basi, kabla ya yote kujua unataka kupunguza uzito kwa kiasi gani. Body Mass Index BMI. BMI ni njia rahisi na isiyo na gharama ya kujitambua uko kwenye kundi gani katika uzito mdogo underweight, uzito unaofaa healthy weight, uzito mkubwa overweight, au uzito mkubwa kupindukia obesity. BMI hupatikana kwa kugawanya uzito wako katika hilo kwa mraba wa urefu wako katika mita. Kwa hivyo tazama urefu wako katika mita na kisha ni uzito gani unaotakiwa kuwa nao. Hapo sasa umejua unatakiwa kupunguza uzito au kuongeza kilo ngapi. Jedwali hilo hapo. Watu wengi hufikiria kuwa unene wa kupindukia ni swala la muonekano tu. Ukweli ni kwamba unene wa kupindukia ni tatizo kubwa kwa sababu linaweza kuathiri afya yako kwa kiwango kikubwa sana. Baadhi ya matatizo ya kiafya yanatokana na unene ni kama upumuaji kusimama wakati umelala, sleep apnea. Kusimama kwa upumuaji kwa kipindi kifupi ukiwa umelala ni kitu cha kawaida, lakini kusimama kwa upumuaji kukitokea mara kwa mara au kwa kipindi kirefu huwa ni tatizo ambalo huitwa sleep apnea. Mtu akiwa na sleep apnea, kiwango cha oksijeni katika mwili hupungua na usingizi huweza ukatishwa, yani usingizi ukakatishwa. Sleep apnea ni tatizo kubwa la unene. Inasadikika kuwa njia ya hewa ya watu wanene hupungua na tonsils kubwa, ulimi mkubwa na kuongezeka kwa mafuta katika eneo la shingo, vyote vikisukuma njia ya hewa wakati misuli ya koo ikiwa imelegea kwa usingizi. Mzingo wa shingo ndicho kipimo cha sleep apnea. Mzingo yani circumference kwa shingo mwana mnene yoyote yule unaozidi inchi 17 na wanawake wenye yani mwanamume mnene unaozidi inchi 17 na wanawake wenye mzingo wa shingo unaozidi inchi 16 wapo kwenye hatari kubwa ya kupatwa na sleep apnea. Sleep apnea husababisha watu asinzie mchana, hupunguza kiwango cha oksijeni ndani ya damu na kuifanya damu kuwa ya mnato, hali inayoongeza uwezekano wa kupata magonjwa ya moyo na kiharusi pia.
Lakini pili, kisukari. Utafiti umeonyesha kuwa mafuta katika tumbo husababisha seli za mafuta kutoka kemikali pro-inflammatory chemicals ambazo zinaweza kuufanya mwili wako usisikie insulin kwa kuvuruga utendaji kazi na uwezo wa seli za kuipokea insulin. Hali hii huitwa insulin resistance. Chanzo cha kisukari type 2 diabetes. Kuwa na mafuta mengi kwenye tumbo, kuwa na kiuno kikubwa huitwa central au abdominal obesity, aina ya unene wenye hatari kubwa. Mafuta mengi na maini yenye mafuta, high blood lipids and fat liver. Kuwa na unene mkubwa kunawekwa ama kunaweka kwenye hatari ya kuwa na kiwango vikubwa vya cholesterol. Ukiwa na unene wa kupindukia, kiwango cha triglycerides na LDL, yani bad cholesterol huwa juu na HDL good cholesterol huwa chini. Mwili wako ukitunza sukari hugeuka na kuwa triglycerides ambayo hutunzwa kama LDL katika maini. Magonjwa ya moyo. Yaani kuwa na BMI kubwa kunachangia tatizo la high blood pressure kwa asilimia 30. Tafiti zinaonyesha kuwa mtu mwenye BMI kubwa zaidi ya 30 wanaishi maisha mafupi zaidi ukilinganisha na wenye BMI za viwango vizuri. Unene wa kupindukia na hasa matumbo, central au abdominal obesity, unaongeza yamkini ya kupatwa na magonjwa ya moyo. Lakini pia osteoarthritis na gout. Osteoarthritis ni tatizo la kawaida la joint ambalo hushambulia zaidi magoti, nyonga au mgongo. Kubeba uzito wa ziada huongeza msukumo kwenye viungo hivi na kufanya gegedu isagike kwa namna ambayo joint ya goti inavyofanya kazi. Madhara ya uzito wa ziada yanaweza kuwa mara 4 au mara 5 ya yale yanayotokana na uzito wa kawaida. Lakini gout ni ugonjwa unaoathiri joint. Gout inatokea pale kunapokuwa na uric acid nyingi zaidi katika damu. Tindikali ya ziada hutengeneza chembechembe ambazo hutuama kwenye joints. Gout huonekana zaidi baina ya watu wenye unene wa kuzidi. Unavyozidi kuwa mnene zaidi ndivyo hatari ya gout inavyoongezeka. Sasa mpango wa chakula na namna ya kula sasa. Kusudi mwili uwe na nguvu kila wakati unahitaji kuvunjavunja na kuunguza mafuta yaliyomo mwilini. Endapo mwili utagundua hakuna chakula tumboni, utaacha kuunguza mafuta na badala yake utaanza kuvunjavunja misuli ya mwili. Imethibitishwa kwamba watu wanaokula milo mitatu kwa siku wanapunguza uzito wa miili yao haraka zaidi ya wale wanaopata milo pungufu. Hii ina maana gani? Maana yake ni kwamba sio sahihi kufikiri kuwa unaweza kupunguza uzito kwa kupunguza kula. Kupunguza uzito kwa njia inayofaa ni kula milo yoyote ya kawaida na chakula cha aina fulani, na kamwe si kwa kurukaruka milo. Chakula cha kupunguza uzito. Kusudi kupunguza uzito, mwili unahitaji milo na iliyokamilika. Milo hiyo iwe na chakula cha makusudi yote na makundi yote, yani protein, wanga, matunda, si ndio? Kitu cha kuzingatia ni uwiano wa chakula hicho katika mlo mmoja. Kufanya yafuatayo kutasaidia kupunguza uzito wa mwili wako. Moja, kula chakula chenye kalori ndogo kwa wingi. Hapa ina maana inakupasa kula matunda na mboga mboga kwa wingi zaidi ili kulifanya tumbo lako lijae. Waweza kutengeneza mlo wako ukawa hadi asilimia 50 kuwa ni mboga mboga tu. Tumia zaidi nafaka nzima kuliko chakula cha wanga kilichosagwa. Lakini tatu, tumia mafuta kidogo ya kupikia. Nne, jenga tabia ya kula nyumbani na sio hotelini. Kula hotelini kunasababisha ule zaidi ya vipimo, na kuna tatizo lingine la kutokujua chakula hicho kiliandaliwa na kutumia viungo gani na kwa kipimo kipi. Tano, kunywa maji mara nyingi kwa siku. Kwa mwanaume kunywa maji lita 3 kwa siku na mwanamke lita 2 kwa siku. Maji yana faida nyingi sana katika mwili, lakini pia kujaza sehemu fulani ya tumbo na ni kitu kisicho na kalori kabisa. Maji baridi yanafaa zaidi kusudi mwili utumie kalori kuyapasha hadi kufikia joto la mwili. Ukijenga tabia ya kunywa maji nusu lita nusu saa kabla ya kula chakula itakusaidia sana, hasa kama una umri mkubwa. Na moja ya changamoto kubwa katika kupunguza unene ni namna ya kupunguza kalori. Chakula cha aina nyingi chenye kalori ndogo hukufanya usikie njaa sana na kulifanya tumbo kuwa tupu katikati ya milo, bali ambayo itakusaidia hali itakushawishi kula kiasi kikubwa zaidi ya chakula. Bahati nzuri kuna chakula cha aina nyingi ambacho kina sifa zote za kuwa na kalori ndogo na kulifanya tumbo lijae. Baadhi ya chakula hicho ni oats. Si tu oats zina kalori ndogo, bali zina protini nyingi na nyuzinyuzi, fiber za kukufanya ujisikie umeshiba. Nusu kikombe cha oats gramu 40 kina kalori 448 tu, lakini kukiwa na gramu 5 za protini na gramu 3 za fiber, na vyakula vingine vingi sana ikiwemo Greek yogurt ni chanzo kikubwa cha protini na kadiriwa kuwa 2 kwa 3 ya kikombe gramu 150 kutoka na hutoa kalori 130 za gramu 11 za protini. Lakini pia supu Ndiyo, pamoja na kuwa supu huwa inachukuliwa kuwa ni chakula chepesi, inaweza kuwa ni kitu cha kutosha kabisa. Baadhi ya tafiti zinasema kuwa supu inaweza kutosheleza kuliko chakula kigumu, pamoja na kwamba vina virutubisho vile vile. Tafiti moja inasema kuwa supu inapunguza kiasi ya kutoa chakula tumboni, kwa hiyo ni bora katika kujaza tumbo kuliko chakula kigumu. Utafiti mwingine ulioonyesha kuwa watu waliokunywa supu kabla ya mlo walipunguza ulaji wa kalori kwa asilimia 20. Na vyakula viko vingi sana, na ndo hivi ambavyo nakusogezea hapa vitakavyoweza kukusaidia. Chakula kingine ni mayai. Mayai yamesheheni virutubishi, yana kalori ndogo sana, lakini yana wingi wa virutubisho muhimu. Yai moja lina kalori yapata 72, gramu 72, gramu 6 za protini na vitamini na madini mbalimbali. Utafiti umeonyesha kuwa kuanzia siku yako na mayai kunapunguza njaa na kukufanya ujisikie umeshiba. Utafiti mwingine ulioonyesha kuwa kupata kifungua kinywa chenye wingi wa protini kunapunguza hamu ya kula snacks, kunapunguza kasi ya kutoa mabaki tumboni na kupunguza ghrelin, yani hiyo ni homoni inayohusika na njaa, ghrelin. Popcorn ama bisi. Kwa kuwa na wingi wa fiber, popcorn ipo juu kabisa katika orodha ya chakula kinachoweza kujaza tumbo kikiwa na kalori ndogo sana. Yani hizi zitakusaidia wewe kuanza kujishindisha na njaa, ambapo unaweza kupata madhara, ila hivi vyakula vitakusaidia zaidi na inaweza vikakupunguzia uzito na kula kula ovyo. Sasa kikombe kimoja cha gramu 8 cha popcorn kina kalori 31 tu, kikiwa na gramu 8 za fibers, karibu 5% ya mahitaji ya mwili ya fibers kwa siku. Pamoja na kupunguza kasi ya umeng'enywaji wa chakula, kujisikia umeshiba, inaweka sawa kiwango cha sukari na kuzuia njaa na hamu. Ieleweke kuwa faida hizi ni kwa popcorn ambazo hazikutengenezwa na mafuta mabaya, zilizotengenezwa na viungo, sukari na chumvi pekee. Lakini pia samaki. Samaki wana protini nyingi na mafuta bora kwa afya ya moyo. Kwa mfano gramu 35 za chewa zina zaidi ya gramu 15 za protini na kalori chini ya 70. Baadhi ya tafiti zinasema kuwa kula protini kwa wingi kunapunguza hamu ya kula na kupunguza kiwango cha ghrelin, homoni inayokufanya usikie njaa. Utafiti mmoja unasema kuwa baina ya protini za nyama ya ng'ombe, kuku na samaki walioonyesha kuwa na matokeo makubwa zaidi katika kulifanya tumbo kusikika limejaa. Lakini kingine ni viazi mviringo. Viazi mviringo huachwa katika chakula chenye afya kwa sababu ya kuhusishwa na kukaangwa kwa mafuta, si ndio? Ehe, kwa sababu kinahusishwa sana na kukaangwa kwa mafuta, hivyo viazi mviringo. Lakini kwa mantiki fulani hivi tunaweza kukwambia kuwa viazi mviringo, ukweli ni kwamba mviringo vina uwezo wa kujaza tumbo na vina virutubisho vingi sana. Kiazi kilichookwa na ngozi kina kalori 160 na gramu 4 za protini na kina fibers vile vile. Utafiti kuhusu baadhi ya chakula vinavyojaza tumbo uliweka viazi mviringo vya kuchemshwa juu kwenye orodha hiyo, yani viliwekwa kwa staili hiyo. Achana na vyenye mafuta, French fries na chipsi. Nyama isiyo na mafuta. Nyama isiyo na mafuta, nyama isiyo na mafuta inaweza kupunguza vizuri hamu ya kula na njaa katikati ya milo. Nyama isiyo na mafuta kama ya bata mzinga, si ndio? Kama ya kuku, bata mzinga na nyama nyekundu isiyo na mafuta zina kalori kidogo, lakini zimesheheni protini. Kwa mfano gramu 112 robo kilo ikigawanywa katikati ya nyama iliyochemshwa ina kalori 185 na gramu 35 tu za protini. Utafiti umebainisha kuwa kutopata protini kwa kiwango cha kutosha kunaweza kuongeza njaa na hamu ya kula. Jamii ya kunde. Kwa tabia ya kuwa na protini na fiber kwa wingi, aina ya chakula kama maharage, dengu na njegere vinajaza sana tumbo. Kikombe kimoja cha dengu za kuchemshwa kina kalori 230 na gramu 15 za fiber na karibia gramu 18 za protini. Tikiti maji. Tikiti maji lina maji mengi ya kufanya mwili usipungukiwe maji, wakati huo huo likitoa kiwango kidogo cha kalori. Kikombe kimoja gramu 152 cha tikiti maji lililosagwa kina kalori 46 na mchanganyiko wa virutubishi kama vitamin A pamoja na C ambavyo vitakusaidia sana sana. Kwa hivyo basi, ili mwili uwe katika uzito unaofaa, inafaa kuhakikisha kuwa unapata calcium ya kutosha. Inafaa kupata calcium hiyo kutokana na wanyama kwa kunywa maziwa au kutumia bidhaa nyingine zinazotokana na wanyama. Matumizi ya virutubishi yanaweza kuwa mbadala, ingawa uangalifu unatakiwa kuhakikisha kuwa huchukui calcium nyingi kupita kiasi, kwani calcium ikizidi ndani ya mwili huleta matatizo, yani hypercalcemia.
Afya ya tezi za parathyroid ni kitu kingine cha kuzingatia. Kama tezi ambazo hazifanyi kazi vizuri zinaweza kukusababishia wingi na upungufu wa calcium ndani ya mwili wako. Mazoezi pia ili kupunguza kalori, si ndio? Hivyo ni vitu ambavyo vitakusaidia kupunguza uzito pia. Mazoezi. Jiweke mpango mzuri wa kufanya mazoezi. Ikiwa ulikuwa hufanyi mazoezi kabisa, anza taratibu kwa mazoezi ya nusu saa mara tatu kwa wiki na kuongeza muda taratibu. Unaweza kuanza kwa kuzunguka hapo nyumbani tu kwanza. Ukiweza kwenda mazoezi ya gym chini ya watu waliofunzwa itakuwa bora zaidi. Mazoezi mengine unaweza kufanya ni kama yoga, karate, kickboxing na kadhalika. Unaweza kujiunga na michezo kama mpira wa miguu, volleyball, tennis. Haya yote yatakusaidia zaidi. Mazoezi ya kupunguza mwili na tumbo. Hapa nitakuonyesha video ambazo zitaweza kukusaidia kufanya mazoezi ya kupunguza mwili. Angalia video hizo kabisa na kisha chagua na mazoezi ya kuanza nayo. Asante zaidi. Unaweza kuchagua video nyingine ambazo unaweza zikakufaa zaidi kwa kuingia kwenye mtandao mbalimbali ambayo imepachikwa katika channels mbalimbali. Katika kurasa huu pia ukitufuatilia utaweza kupata tips za vitu vingine mbalimbali. Ndugu mtazamaji, hadi sasa inaonyesha umeweza kuguswa na mada hii, hivyo usisite kusubscribe channel yetu na kutoa maoni yako. Asante na kwaheri.